Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Nana Trending TV aho muherereye hose mu Rwanda, Uganda, Tanzania, ku bantu bose bakora subscribe umunsi ku munsi. Uyu munsi rero ndi kumwe n'umusaza hano, arakuze, avuga ururimi rw'Igiswahili kubera ko yavuye muri Kenya. Mzee, habari?
Habari mzuri sana.
Mzuri?
Eh, mzuri.
Tuambie majina yako mzee.
Jina langu ni Simon Mbugua Loilo.
Simon. Ulikuja mwaka gani baba?
Okay, it was 2016, I think.
2016. Aha.
September.
Ulitokea wapi ba?
Nairobi.
Nairobi, Kenya.
Yeah, Kenya.
Nilisikia kama ulikuwa mganga. Ulikuwa dokta?
Yeah.
Tuambie kidogo about
Mimi nilikuwa tunateseka juu kuna mambo mengine serikali ilikuwa inafanya, mimi nakataa mambo ya serikali inafanya hivi inafanya hivi, corruption. Unajua Afrika mauaji nini nini nini. Mimi nilikuwa mimi my patient walikuwa watu wamepigwa na mapolisi, brutality. My police, my patient nini, my patient walikuwa tu wamepigwa sana, mimi nakasirika.
Okay. Endelea kutuambia mzee.
Sasa mimi nikaona hii serikali ilikuwa wakati wa Kibaki, tena kulikuwa political tension, kansa nini, vita kupiga nini juu nani Raila Odinga ni Mruo alishindwa. Sasa vita ikatokea, na mimi nilikuwa upande wa Raila. Sasa serikali kwa mimi nasaidia Raila, nikasema hiyo Mungiki completely waimalize. Sasa tukaanza sasa vita mbaya sana. Hata hapa kwa court ya immigration niwaambie hivyo, wakaniambia nikae hapa hapa, ile court iko pale. Sasa mimi niko na shida mingi sana, siwezi rudi Kenya, siwezi nini, lakini kwa mtu mwingine ako Ruto ndio president.
Yo, pole. Hivi unaweza rudia?
Nirudia na kuja hapa, walisema immigration court wamenikiria all the cases for removal proceedings. No, the what do you call them, the Department of the Homeland Security kwanza kunitoa hapa, akikaenda kwa koti wakati karibia mimi ikaenda miaka 5 kaniambia kakaa hapa.
Mzee, ulimaliza masomo mingi, ulisoma sana.
Ya, Mimi nimesoma hata architecture kuzura manyumba, mimi najua kila kitu.
Mzee, saa mtu mwenye alikuwa vizuri, maisha mazuri pale Kenya na wiko hapa chini kwewe.
Juu ya hiyo nini shida of the political crisis iko upande wa opposition.
Mzee, pole pole.
Also on the side of the opposition, that's why I have to run away from the country to come here.
Mzee, ulikuwa na familia? Ulikuwa na family back home?
Nkoko.
Unaongea nao?
Niko na simu inaibiwa wakati mwingine sina simu, lakini naongea nayo, niko na simu.
Mzee, ulikuwa na manyumba Afrika?
Manyumba mingi, niko na nyumba huko nini Nairobi, Ruiru, Thika Highway. Nyumba huko.
Yo. Hii manyumba ungali nayo au familia?
Niko na familia, iko na familia ya babu yangu.
Yo.
Babu yangu akaachia mzee, mzee naye akakufa.
Yo.
Mzee alikuwa miaka 7 imekwisha.
Mzee, ulikuwa na bibi?
Hata bibi yangu, mamangu ako na watoto wetu sisi wote pamoja.
Ulikuwa na watoto?
Mzee.
Wewe ulikuwa na watoto Wawili?
Nilikuwa watoto wawili.
Afrika au Amerika?
Lakini tulikuwa tumeseparate, wakala kivyao juu ya pombe, mimi kala kivyangu.
Pole sana mzee, pole.
Ni maisha tu, lakini mimi nilikuwa msiasa mkali sana.
Yeah. Sasa mzee, mbona uenda kwa masomo hapa Amerika kwa juu upate ile kazi ulikuwa nayo Afrika ya kiganga?
Okay, mzee kuambia Nilikuwa nataka nini, Ne work permit na kuna watu wanasaidia nipate nini, nipate green card. Unajua hapa Amerika huwezi kukuajiria bila kibali ya huku kutoka Afrika. You have to go to the school. You have to go to school to get the American system, you know, system, American system for 4 years.
Yes.
But I don't have the work permit. I need them. I'm looking for them.
Mzee, kuna Wakenya wa mingi hapa hawakusaidia kitu. Mnaonana na Wakenya?
Kuna wengi naona na wao lakini hawezi kusaidia. They are very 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 mean. No.
Yo.
Selfish.
Mzee, kuna watu watasema kama mzee iko hapo kwa juu pombe. Maybe that's why they don't help you. What do you think?
I think nimekunywa sana pombe. Juu sasa wanakataa kunisaidia juu mimi niko na stress, depression, hata iko on medication. Kwa natumia.
Oh, that's why. So you depressed and then unakunywa pombe.
Sawa, niko depressed. Hakuna pombe.
Kwa juu maisha mazuri kwa nayo.
Ya, sijui nakumbuka maisha yangu huko Kenya ilikuwa mzuri sana. Unakula chakula ya bibi nini, mama, hata mama bibi yangu alitoroka, lakini mama alikuwa anapikia chakula mzuri.
Biba nakupigia chakula. Yo, chakula ya Kenya.
Nyama choma, kila kitu wanakula chakula ya maana.
Yo,
Sasa hapa mimi
unakosa chakula.
si chakula lakini amani sina.
Hauna amani.
Polisi wanakupatia ticket, polisi wanakupatia ticket kila wakati, hata kulala ni shida usiku, amuka enda pale enda.
Yo, yo,
Sasa weza gani?
yo. Mzee pole. Haumie roho.
Ah, mimi siumii, nikikunywa pombe mimi nakuwa na amani.
Yo, ukikunywa unakuwa na amani. Sasa mzee, siwache pombe.
Nitawacha.
Utaacha.
Sasa tena wapi? Nikiacha pombe itaenda wapi?
Sasa mzee,
Watu ni familia, tunakaa tu pamoja, tunakaa pamoja.
Nina swali moya, nina swali moya. Hawezi kulala nje kwa pombe ukatari kukunywa jamani.
mzee, pesa unatoa wapi ya kununua pombe?
Anaomba.
Wote wanatupatiaga pesa huku kila pahali.
Mzee, naomba uache pombe.
Kurobaroba tu,
Yeah.
Utaacha pombe?
lakini nilikuwa mwizi wa pombe, lakini zake hiyo tabia.
Yo. Na pale Kenya ulikuwa unakunywa pombe mingi?
Kenya si ndio chang'aa, waragi, kila kitu imejaa huko.
Yo. Mzee, utaacha pombe.
Hata mimi nilikuwa babangu wote walikuwa juu ya pombe, lakini tulikuwa kama ni kiwanda ya nini muratina, unaweka asali, sukari na miwa huko, unaweka the cane juice na sukari, unakaa siku 3, hii kitu ya kuwaga imeiva kali sana.
Yeah. Yo. Mzee, nataka kutafutia mke.
Tulikuwa tunatengeneza pombe zetu huko.
Nataka kutafutia mke mzee.
Sasa.
Nikupatie mke.
Sasa nipatie,
Sasa ukimwoa atakwambia acha pombe.
nitawacha.
Utaacha? Naenda kutafutia mke, mkwe naye nyumbani, akuwa na kupigia nyama ya kuchoma.
Sawa.
Wache pombe.
Wewe unaelewa shida yangu. Mimi nataka mke, lakini nikipata pahali ya kukaa pombe mimi nitakoma.
Sasa mzee, batu watauliza unataka kurudia Kenya au utabakia huku?
Sasa nikae hapa kidogo, nitarudia Kenya, lakini
Ha? Unataka kurudia Kenya lakini hauna jinsi ya kurudia Kenya.
nilikuwa na nini, sina zote zilipotea, passport, kila kitu.
Zimepotea.
Sasa nikipata ya kurudi Kenya na kurudi hapa, walisema nitapata passport hapa.
Yo, yo.
Mimi niko na watu wananisaidia kwa CBI court ile communist pale, walisaidia juu hii ndio house of the immigration, the court. Nikipata ni ID yangu niko na mali mingi sana huko.
Wiko na mali Kenya?
Niko na mali.
Uko na kitanda, nyumba hivi unalala chini mzee?
Yeah, mzee Alikuwa ametu nini?
Yo.
No, si mzee, babu yangu, grandfather. Kila kitu alikuwa amepata kila kitu.
Yo. Sasa mzee
Siwezi kukosa pahali ya kukaa mimi.
Mzee manguo unapataje?
Maguo?
Eh.
Hata sina maguo. Maguo ni hapa tu kwa barabara.
Wanakupatia.
Wala tuwaje huko kwa barabara.
Yo. Pole mzee. Pole. Mzee uko na depression?
Niko na depression kali sana.
Kali sana. Sasa familia yako?
Watu wetu huko Afrika.
Yo.
Afrika kuwa na amani.
Wakurudishe Afrika. Ndio mzee.
Usiniulize, lakini nataka kukaa hapa, nirudi Afrika, nikuje, nirudi, nikuje.
Ah, ukuje na unasalimia, unarudi Kenya.
Nipate kila kitu, ya. Ya.
Yo. Mungu akusaidie mzee. Mungu atakusaidia. Mzee, unakumbuka kuomba Mungu?
Mimi naombaga Mungu kila siku.
Unaomba Mungu kila siku.
I say, Jesus Christ. Jerusalem is our new city. Forever we go to paradise.
Yo.
Tulikufa wote na paradise.
Yo.
Mungu anatujali sisi wote.
Yo.
Mimi Mungu ananijali. Ananijali sana. Juu mimi nimepitia mambo mingi sana. Vita hapa, kugongwa huku, ni majambazi huku hapa Amerika.
Yo.
Lakini Mungu ako pamoja na mimi.
Mungu iko Na wewe.
Amenisaidia sana.
Pole sana mzee. Abakunzi ba Nana Trending TV rero, uyu mupapa nk'uko abumva ururimi rw'Igiswahili yabashije kuvuga, yari dogiteri muri Kenya, yari umuntu wari ufite amafaranga, yari afite amazu nk'uko yabivuze, famiye yose irakize. Yagize akabazo muri leta ya Kenya, yisanga hano muri Amerika. Ageze hano rero ntabwo yari afite ibyangombwa byuzuye, biba ngombwa ko atabona uko ajya mu kazi, biba ngombwa ko atabona uko agira uburenganzira busesuye kubera ibyangombwa. Ntabwo yabyangije, ntabwo yishe, ntabwo yarwanye, yisanze atarabona ibyangombwa, hanyuma abura uko afata inzu yo kubamo, yisanga ku muhanda. Ubu nibwo buzima arimo. Ni umusaza ubona atuje, ariko arakubwira ngo afite depression, afite depression. Depression ituma anywa inzoga, depression ituma yisindisha kugira ngo adakomeza gutekereza ubuzima yari arimo muri Kenya. Nawe urabyumva, umuntu wari dogiteri burya ni umuntu uba ukomeye hariya ku isi yose, hanyuma rero akisanga arara hasi. Iyi niyo myenda yambaye, izi ni zo nkweto yambaye, banza adaheruka no koga. Mzee, unakoga?
Hmm?
Koga? Hawezi pata maji.
Maji najua sina.
Sabuni.
Kuoga sina.
Koga ni ikibazo ku muntu wari dogiteri wabaga mu nzu nziza, wari wogaga amazi ashyushye uko yifuje, umuntu wahembwaga, tekereza umuntu wahembwaga buri kwezi amafaranga atagira uko angana muri Kenya. Abanyakenya murabizi ko ari abantu nyine baba barize, baba bakorera amafaranga menshi. Yicaye hano hasi, hano niho musanze. Abakunzi banjye, abakunzi ba Nana Trending TV, ufite icyo wamufasha, gira icyo ufasha. Niba ufite inkweto zo kwambara, hereza uyu musaza. Niba ufite ishati yo kwambara, niba ufite ijaketi yo kwambara, arara mu mbeho. Urabona ko yariyakiriye nyine, arisekera, nta kundi yabigenza. Ndagusabye, gira icyo wafasha uyu musaza. So mukomeze mukore subscribe kuri Nana Trending TV rero, mugire ibihe byiza. Bye bye.